Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.
Mambo vipi mtazamaji wa Yuboxtv? Karibu sana katika kipindi chetu pendwa cha Fikra Chanya, kipindi ambacho kinakutanisha vijana wote mahali hapa. Lengo ni kuhakikisha changamoto zote za vijana tunazitatua sisi wenyewe vijana. Ndio sababu Yuboxtv tumekuletea Fikra Chanya mtaani kwako, kukutana na wewe kijana ambaye unajishughulisha na ishu yoyote. Lengo ni kuhakikisha haturudi nyuma, bali tunasonga mbele. Kwa siku ya leo niko katikati ya jiji la Mwanza, maeneo ya Makoroboi, sehemu ambapo vijana wengi wanajishughulisha na shughuli mbalimbali, wengi wakipaka rangi, wengine wakisuka, wengine wanauza nguo. Lengo ni kuhakikisha kuwa wanaingiza kipato. Mimi ni G Miles, hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Safari yangu imenifikisha hapa kwa kijana Jonathan. Huyu yeye anajishughulisha na shughuli za urembo. Kwa siku ya leo tutazungumzia shughuli yake ya kupaka rangi na zinginezo. Jonathan, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema, mzima?
Mzima kabisa.
Kazi zinaendaje?
Ah, freshi.
Wateja?
Ah, kidogo kidogo tu.
Jonathan, kazi yako ya kupaka rangi una uzoefu nayo kwa muda gani?
Ah, kazi yangu ya rangi na uzoefu nayo kama miaka 5 hivi.
Kwa tukizungumzia rangi unaijua kweli kweli.
Sana.
Una aina ngapi za rangi?
Kuna aina tatu za rangi. Ya kwanza ni rangi ya kawaida, na ya pili rangi ya jeli, ya tatu ni rangi ya builder. Rangi ya kwanza ambayo ni ya kawaida tunapaka kwa watu ambao kuna mtu anaweza kuja akasema kwamba na 2000 na 3000 nataka nipake rangi.
Rangi zetu hizi za watu wa hali ya kawaida,
Hali ya kawaida. Hawezi kufanyaje? Hawezi kukataa kusema kwamba ni mtu ambaye anahitaji kupaka rangi ila hajafikia kiwango chenyewe.
kiwango kile chenyewe.
Na
Na hizo rangi za kawaida ndo zipi?
rangi za kawaida ndio hizo hapa. Hizo ndio rangi za kawaida.
Hizi ndo zile ambazo hata mimi mwenyewe nyumbani nikinunua napaka.
Unaweza kujipaka. Yeah.
Ehe, na rangi nyingine?
Pili kuna rangi ya jeli, ambayo rangi ya jeli ni hapa. Ni rangi ya jeli ambayo
Mtazamaji wetu, hii ndio rangi ya jeli, rangi ambayo wadada wengi sana siku hizi ndio imetrend.
wanaipaka sana sana. Kwa hiyo rangi ya jeli tunapakia shilingi 10,000, ila tunasafisha miguu na pia tunasafisha usafi wote, na pia tunapaka rangi kwa 10,000.
Yaani nikitoa 10,000 yangu, nataka nijue sasa, nikitoa shilingi 10,000 kwenye rangi ya jeli napata huduma gani? Ni kupakwa tu rangi au inakuwaje?
No, sio kwamba unapaka tu rangi. Yaani kwa hiyo 10,000 unasafisha miguu, unasugua miguu, na pia wengine watu wanakaribisha na kufanyia scrub na vinginevyo. Kwa
Naona kwenye scrub umetabasamu kweli. Kuna nini hapo?
hamna, ni kazi tu ambayo unaweza kukaribisha mteja kwa hivyo. Sio kwamba tukiongea scrub na tabasamu. No.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Rangi nyingine ni rangi aina gani?
Na pia rangi ya tatu ni hapa ambayo ni rangi ya builder.
Mtazamaji wa Fikra Chanya, hii rangi mimi binafsi licha ya kuwa ni mdada lakini sijawahi kuiona wala kuisikia. Jonathan, hii ni rangi aina gani?
Hii rangi ya builder ambayo bei yake yenyewe ni 50,000. Bei ya hiyo rangi.
Yaani kupaka rangi mguu mmoja 50,000 au mkono, yani inakuwaje kwaje?
No, miguuni tu ndio 50,000.
Miguu miwili.
Miguu miwili.
Kwa nini 50,000, nyingine 10,000, nyingine, yani kwa nini?
Unajua zinatofautiana viwango. Kuna rangi ya kawaida na pia kuna rangi ya jeli na pia kuna rangi ya builder ambayo ya kawaida 3,000, ya jeli 10,000, ya builder 50,000.
Ndio unipe utofauti, kwa nini hii ya build 50,000?
Kwa utofauti wake huo, cha kwanza inakuza kucha, sio kwamba mtu anaibandika. Ukitaka uipake kwa rangi iwe kama kucha ya bandia, unaweza ukaipaka ikawa kama kucha ya bandia. Lakini inasaidia kukuza kucha. Kama mtu ana kucha fupi anataka zirefuke, unaweza ukaipaka ikakaa miezi mitatu miwili, ukaja ukatoa ukabadilisha ukapaka nyingine, na pia unaweza ukaipakia juu nyingine kama
Kuna kitu ambacho sijakielewa hapa. Kuna tabia ya wasichana wengi sana, hata mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi nadhani unaelewa. Mimi ninakuja na kucha zangu fupi kama hivi unavyoniona, nataka nibandike kucha. Lakini hii kwenye rangi ya builder umesema yenyewe inakuza kucha.
yeah.
Nataka unielezee vizuri, inakuza kucha kivipi? Ni hapo hapo nikipaka kucha inarefuka au baada ya muda fulani kucha ndo inakuwa inarefuka?
No, sio hapo hapo kwamba unapaka ndio kucha inarefuka. Cha kwanza unaweza kupaka kucha hata kama kucha zako ni fupi, ila inakaa baada ya muda ndio inarefuka, kwa sababu rangi hiyo ya builder na yenyewe inakaa kwa muda, na pia hata utengenezaji wake unachukua muda kidogo.
Yaani bado mimi kuna kitu sijakipata vizuri Jonathan. Umesema inakuza kucha, si ndio? Na ina maana ukibandika hii umesema huna haja ya kubandika nini?
Tips.
Ya kubandika tipsi. Tipsi ndo kucha, si ndio?
Yeah.
Huna haja ya kubandika tipsi. Kwa hiyo wewe kama mpaka rangi unamshauri nini mteja ambaye anataka abandike kucha na apake rangi ya jeli, si ndio?
Mi ushauri wangu kwa mteja, ile ya kubandikia tips ni bora angejitafuta hata kwa, yani hata angechukua muda kutafutia hela akaja akapaka rangi ya builder, kwa sababu rangi ya builder ukipaka inaweza kukaa kama tips, na pia inaweza kukuza kucha, kwa sababu ukisema kubandika kucha, kuna watu wengine, Mr. Kucha wengine wanabandikia rangi kucha ambazo ile gundi ambazo sio za nani za kucha. Kwa hiyo inapelekea wengine kuja kupaka rangi, wanasema kwamba kucha zangu zimeharibika, zimeoza, sio kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wengine wanahitaji kwamba Mr. Kucha wanahitaji kwamba wakibandika mteja kucha ikae kwa muda mrefu. Sasa kukaa kwa muda mrefu ni ile ambao wanatumia gundi ambazo sio za kucha. Kuna mwingine anatumia super glue, kuna mwingine anasema nikibandika kucha nisikia kama vile moto unawaka.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Hivi ni kweli kabisa kuwa kuna mtu kweli mteja umekuja kweli umetoka na hela yako, unakuja unabandika kucha na gundi ya super glue?
Ni kweli wapo, ila ndio hivyo wapo.
Na kwa kawaida inatakiwa mteja anayekuja kubandika kucha akae na kucha kwa muda gani kabla hajazitoa?
Unaweza ukaa kucha kwa mwezi mmoja hata wiki tatu na sehemu, yani inaelekea kama mwezi, kwa sababu kusema kwamba ukaa na kucha muda mrefu, kama mimi nikibandika kucha, mimi nahakikisha kwamba nikibandika kucha baada ya mwezi mmoja narudi, unaniambia kwamba nitoeleze kucha, kwa sababu ninapobandika kucha naona kwamba ukija kurudi huo mwezi nakuta zile kucha zimefuka, zimefikia ile kucha. Kwa hiyo kama utayari utoe zile kucha, uendelee kupaka rangi kwenye kucha zako na unaweza kuendelea. Na pia kama unaweza kusema kwamba nibandike tena kucha, ukapunguza za kwako kidogo, ukasema nibandike kucha, napenda kubandika, na pia naweza kubandika, ila usije ukafanyeje ukazidisha nini muda wa nani wa kucha.
Sasa Jonathan, kupitia kipindi hiki cha Fikra Chanya, natamani mtazamaji ambaye anatutazama umshauri wewe kama master kucha ambaye una ubobezi wa kazi yako kwa miaka 5. Kuna rangi ya imbuda, kuna rangi hii hapa ya jeli na kuna rangi ya kawaida. Utamshauri apake rangi gani?
Mimi cha kwangu cha kwanza kwamba kumshauri kwangu labda ni kupaka rangi ya builder, kwa sababu kwa wapenzi ambao wanapenda kupaka nini, kubandika kucha, nitakuwa nawasaidia, kwa sababu ukisema kwamba kubandika kucha na kupaka rangi ni vitu vile ambavyo inakuwa ni tofauti, kwa sababu ukibandika kucha unaweza kwenda kwa msa kucha akubandikia gundi ambayo sio sahihi, lakini ukipaka rangi ukijigawa, yani ukisema kwamba utafuta hela uongezee ongezee, ukija kupaka hii rangi inaweza kusaidia kwa muda mrefu, na pia inakaa kwa muda mrefu, na yenyewe nzuri na inarefusha kucha na kuza kucha. Kwa hiyo ukija kutoa ile rangi, kwa hiyo leo utasema kwamba nipake hii rangi tena au nifanyeje, au nirudie au nifanyeje?
Bwana Jonathan anatuambia tupake rangi ya imbuda. Kwa nini lakini rangi ni bei sana? Natamani tuone jinsi gani inavyofanya kazi.
Basi tunaweza tukaanza yani tunaweza kuna nili kupaka labda kwenye kucha yako, kwa sababu kucha zako ni fupi, unaweza kuzipaka kwenye kucha yako, ila watazamaji wote wakafanyeje, wakufurahisha kipindi kuangalia namna hiyo.
Jamani, kameramani naomba uje uone kucha zangu kwanza hapa. Nataka kucha zangu zirefuke. Hapa hapa Jonathan anatuambia kuwa kucha zinarefuka. Si ndio Jonathan?
Ndio utarudi kwangu utaniuliza kwa nini kucha zangu hazijarefuka.
Zisiporefuka. Lakini tutaangalia na jinsi gani tunafanya discount ili tupate wateja wengi zaidi, si ndio?
Yes.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Mtazamaji wa Fikra Chanya, mimi tayari nishapaka rangi yangu ya builder, na kama haujui vizuri unaweza ukasema labda hii rangi bwana nimebandika.
Jonathan, hii rangi unaweza ukaifanyaje? Au hapa hapa ndo nimemaliza?
Hapo ndo hapo hujamaliza, unaweza ukaendeleza kutaka urembo zaidi, unaweza ukaibadilisha jinsi unavyotaka.
Urembo wa aina gani labda ambao unaweza nikauweka hapa? Mimi nataka yani nitoke hapa hadi mtu mwingine akiniona aseme ehe, Jonathan amefanya kazi.
Kuna urembo wa aina nyingi, unaweza kuweka stone, unaweza kuweka nani sticker, unaweza kuweka
Stone ndio ziko wapi hizo na hizo stickers ziko wapi?
stone. Stone niseme stone zimeishia kidogo, ila kuna sticker. Hizi ni kama hapa. Hii sticker. Labda tuweke moja nikuonyeshe.
Hizi sticker ni maua.
Iko kunionyesha. Hii ni maua ya ni sticker, ni maua.
Mimi mbona kama nimevipenda hivi vya kung'ang'aa hivi ni vinini hivi?
Na hizi za kung'ang'ana tunaweza kuziweka, ila ambako tuwe kabla hatujafanyije, hatujaangasha tu.
Aha.
Kwa hiyo sticker unaweza kubandika hata kama umefanyije.
Mimi nataka nibandikwe sticker bwana. Nataka nikitoka hapa.
Unaweza kubandika sticker hata kama rangi ipo, unaweza kuibandikia kwa hapa hivi. Na pia ikaendeleza kupendeza zaidi.
Ah! Kweli Jonathan hapa shilingi 50,000 imefanya kazi.
Fanya kazi.
Nje ya kupaka rangi, Jonathan una kipaji gani kingine ambacho unakifanya au una biashara gani nyingine ambayo unaifanya na kuingizia kipato?
Biashara ninayofanya ni ya ususi.
Unasuka nywele za aina gani?
Nasuka nywele kama no trace, butterfly, njia mbili, na pia nasuka dread na mtindo ya kubana dread na bana.
Wewe ni msusi. Swali la kuzushi kwanza. Wanasemaga wanaume wengi wanaokaa sana na wanawake, yaani kuna vitu fulani hivi nao wanaanza kuadapt. Hii ina ukweli gani?
Ah, no, sivyo hivyo, sio hivyo. Kulingana na akili ya mtu jinsi ilivyo, unaweza kukaa na wanawake lakini usibadilike chochote.
Wake za watu vipi?
Wapo, ila ndio hivyo.
Changamoto ya mke wa mtu, unakutana na mke wa mtu amekuelewa, sasa Jonathan wewe hujaoa, hujafanyaje?
Amna, hayo ni maamuzi ya mtu kiukweli. Anaweza kukuelewa lakini ukamwambia kwamba siwezi kwa sababu wewe ni mwanamke wa mtu. Kwa hiyo siwezi kama hata siwezi kunanili, siwezi kujiingiza kwa hiyo nafasi ambayo sio yangu.
Ile imewahi kutokea? Ai, imewahi kutokea?
Sana. La, sijawahi.
Eh? Ile imewahi kutokea sana.
Sijawahi. Imewahi kutokea hivyo.
Haya bwana Jonathan.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Natamani umwambie mtazamaji anayetutazama kupitia kipindi chetu cha Fikra Chanya anakupataje?
Na napatikana Makoroboi, yanapaka rangi za aina zote, paka rangi ya kawaida, rangi ya gel, rangi ya builder. Na pia ukihitaji utanipata kwa mawasiliano 0673 27 50 53. Naitwa Esan. Ukihitaji kama kuna harusi labda unahitaji kupaka rangi, unaweza ukanipigia simu nikaja popote pale ulipo.
Mengi umejifunza kutoka kwa Jonathan ambaye yeye amejiajiri katika kazi hii ya kupaka rangi na ususi. Cha kufanya ni wewe bidada kumsapoti kwa kuja hapa maeneo ya Makoroboi kuja kupaka rangi, kusuka. Mimi ninakushauri rangi ya builder ni rangi bora na nzuri kwa sababu inakaa muda mrefu, lakini pia inaokoa gharama. Inakaa miezi mitatu unaipaka mara moja. Cha kufanya ni wewe tu kusogea kuja. Lakini pia ukiwa kama kijana una kitu chochote ambacho unakifanya na unatamani tukufikie popote ulipo, cha kufanya ni kututafuta Instagram, Facebook na Twitter. Tunafahamika kama Yuboxtv. Tuambie unapatikana wapi, tutakuja moja kwa moja. Lengo ni kuhakikisha vijana tunatoka hasi kwenda chanya, kuhakikisha uchumi wetu tunajitegemea sisi wenyewe, kwa sababu tuna majibu ya changamoto zetu zote. Mimi ni Jimals, hii ni Yuboxtv.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.